Hello, ni siku nyingine tena tunakutana hapa Fety Media. Ni matumaini yangu mwazima wa afya kabisa, na pia nipende kuchukua nafasi hii kuwakumbusha kwa wale ndugu zetu ambao bado hawajasubscribe channel ya Fety Media, kusubscribe, ku turn on notification ili waweze kuwa watu wa kwanza kabisa, muweze kuwa watu wa kwanza kabisa kuzipata habari zetu pale tunapokuwa tunaziachia hapa Fety Media. Na jambo jingine la msingi ambalo ningependa kuwakumbusha wafuatiliaji wetu ambao wameanza kufuatia toka huko mwanzo, kushare links za Fety Media kwa marafiki zenu, majirani, rafiki na nani. Share links na wapate kujua ni kipi ambacho kinakuwa kinaendelea upande huu wa Fety Media. Bana, jambo kubwa ambalo limenileta hapa kwa siku hii ya leo ni jambo linalohusiana na kifo cha msanii nguli wa mziki wa amapiano na ni rapa mkubwa tu wa huko South Africa ambaye anafahamika kwa jina la Costa Titch. Kumekuwa na mambo mengi sana ambayo yametokea hapa kati kuhusiana na swala zima la msiba wake. Tukiangalia kwa upande wa watu ambao walikuwa wameguswa kutokana kwa namna moja au nyingine kuhusiana na msiba huu ambao ulikuwa umetokea usiku wa kuamkia Jumapili, kama sikosei, Jumapili au Jumamosi, uliotokea akiwa ana perform kwenye show yake moja hivi. Ya, basi nisitake nikuchukulie nafasi nikakupa mastori mengi mengi, wacha nikuongeza katika story yenyewe ambayo imenifanya leo nije hapa kuzungumza na nyinyi. Kuzungumza na nyinyi kwa jambo ambalo ni jipya kabisa limejibua hivi karibuni kuhusiana na huo huo msiba wa Costa Titch. Bana, siko peke yangu, nitakuwa na mwenzangu ambaye tutakwenda kulidadavua, kulizungumzia swala hili ambalo limetokea. Kwa hiyo cha kukusihi tu ufuatana nasi upate kuelewa kipi ambacho kinaendelea katika swala zima la hilo jambo jipya ambalo limeibuka hivi karibuni kuhusiana na msiba wake. Bana bro, mambo vipi?
Fresh fresh vipi?
Fresh fresh. Kwa ambaye anatufuatia hapa siku ya leo angependa kujua tunazungumzia jambo lipi kwa kuwakumbushia.
Leo tunazungumzia habari kuhusiana na kifo cha msanii wa Afrika na dunia kwa ujumla, maana Costa unajua dunia inaanza kumtambua saizi.
Sure.
Kama unavyoona kabla hajafa kipindi cha nyuma ni kama wiki mbili hivi sasa kuona aliingia upartner pamoja na msanii kutoka Marekani yule Mwafrika nani Akon. Kwa hiyo kifo chake kimegusa wengi sana wa Afrika na tumeweza kuona watu wengi sana wamezimia, wengine hawaamini kwa sababu alikuwa anatuletea burudani katika mapiano. Unajua mapiano ni mziki ambao umeteka soko ni katika Afrika hasa sasa hivi ilikuwa inaenda katika internet, yani dunia worldwide. Yeah.
Lakini pia hapa katikati tumeona kuna mambo ambayo yamejibua kuhusiana na swala zima la kifo hiki cha msanii huyu pendwa, msanii pendwa Afrika na duniani kwa ujumla kama anavyosema. Ni jambo zima linalohusiana na familia ya Costa Titch kuhusiana na masuala ya mazishi yake. Watu wameona ni jambo ambalo liko kimya sana na familia bado hawajatangaza siku special ya mazishi. Unazungumzia swala hili?
I say sijajua ni kwa nini amefanya hivyo, lakini kwa sababu yule ana wafuasi wengi, mashabiki, yeah, ana mashabiki wengi na wanataka wafahamu inakuwaje kwaje. Kuna marafiki zake pia itabidi wajue inakuwaje kwaje. Wenyewe walitoa tu taarifa kwamba ni kweli amefariki, lakini ingebidi wawe anatupa habari nyingi zaidi zaidi kupitia ile account. Unajua watu wengi sana wanaiangalia ile account. Yeah, account ya Instagram yake.
Kwa unadhani kwa upande wao familia imeenda long kidogo?
Yeah, sasa sijajua sijui ndio utaratibu wa mila zao huko huko ama inakuwaje. Pengine labda kuna mila zao wenyewe wanaziendesha hivi hivi na hivi, afu mwisho wa siku wanatangaza mazishi siku fulani. Sijajua kwa nini wamefanya hivyo.
Lakini pia kwa tamaduni za Waafrika wengi mpaka ikafikia hatua ya mwili wa marehemu kupelekwa kanisani kwenda kufanyiwa ibada, ina maana huko tayari kwa ajili ya kuzikwa siku si nyingi, na ikiwezekana siku hiyo hiyo mtu apate kuzikwa. Ila kwa watu maarufu ndio inaweza kachukua basi siku moja, baadaye ndio akaja kuzika. Kuna clip video ambayo imesambaa katika mitandao ya kijamii ikionyesha mwili wa msanii wetu pendwa kabisa Costa Titch ukiwa katika kanisa moja South Africa huko. Kwa watu wametaharuki sana kuona hiyo video. Kwa upande wako unazungumziaje swala hilo?
Sijajua ni kwa nini sasa imekuwa hivyo, manake kiutamaduni Inakuwa mkiingia kanisani na maana siku hiyo ndio mnakuwa mnazika, si ndio? Au nakosea? Sijajua, ndio maana nasema pengine labda na wenyewe wana utamaduni wao. Unajua wale ni Waafrika lakini wana rangi nyeupe. Kwa sijajua katika utamaduni wao wenyewe wanakuaje, lakini kikubwa tu wangekuwa wanatoa taarifa ya mashabiki wanajua, kwa sababu ana watu wengi sana yule jamaa, na ya hivyo tu, taarifa muhimu.
Pengine hujafikiri kwamba ni sababu au mipango ya familia kutaka kufanya mazishi yake kimya kimya, baadaye tu watu washtukie mtu ameshazikwa, ili kuepusha misongamano ya watu na hapa na pale, au kuepusha na vurugu za hapa na pale.
Hamna, wakifanya hivyo watakuwa nakosea, kwa sababu ndio maana kama nilivyokuambia yule pale ana watu ambao wanamfuatilia na wanamkubali, kwa hiyo wanataka wahakikishe 1 2 3 inaenda vipi, na ya ni mtu wa watu, kwa hiyo itabidi watu wahusike, yani katika misiba mingi sana.
Kwa upande wako wewe, kama ungepewa nafasi ya kuishauri familia, ungetoa ushauri gani kwa familia kuhusiana na swala zima la utaratibu wa mazishi wa superstar huyu?
Ushauri ni kwamba taarifa ni muhimu na ni vizuri wakiwa wanatoa taarifa ili watu wawe wanajua, manake kama nilivyokuambia yule ni mtu wa watu wengi, kama unavyoona kifo kimegusa watu wengi sana, soma star na hata tu watu wa kawaida ambao sio hata wasanii, wafuatiliaji wa music, wasikilizaji wa mapiano, kuna watu wale wazee wa madisco, unajua ile mangoma yake yalikuwa yanachezeka sana kote kote. Kwa hiyo ni pengo kubwa sana katika Afrika. Kwa hiyo ni muhimu sana, taarifa ni muhimu, na kiutamaduni lazima tupeane taarifa kwa masuala matatizo kama hayo. Kama tu kwenye show tu taarifa inatolewa siku fulani anapiga show. Sasa kwenye hiyo ni la, kwenye shida lazima pia tukumbukane, ushaona? Yeah.
Okay, kwa upande wa Tanzania hapa tumeona baadhi ya misiba ya watu maarufu ambao wamepita, kulikuwa na taratibu tofauti tofauti, kulikuwa na watu ambao walikuwa wanapewa first priority hapo, nafasi ya kwanza naizungumzia kabisa katika swala zima la mazishi, labda anaweza akatengewa sehemu au wakawa watu ambao ni kama watakaoungana na familia kwenda kufanyaje kuzika mwili wa marehemu. Kwa upande wako unapewa labda nafasi hiyo ya kuchagua hata wasanii watatu wanne kutoka Tanzania ambao ungependa waatendi swala zima la mazishi ya Costa Titch. Ni wasanii wangapi ambao ungewachagua wewe kwenda kuhudhuria kule?
Sasa hapo unanipa kipengele ndugu yangu, kwa sababu ila kuna wale wasanii ambao hata mwenyewe ameshirikiana nao sana, ingebidi kwanza wawe kipaumbele wale, bila hata kuwachagua mimi, ila wenyewe tu ingebidi wahusike pale, ushaona? Kwa sababu tumeweza kuona kuna wasanii amefanya nao kazi nzuri na ameonyesha uwezo mkubwa, ushaona? Ila hao ingebidi tu waende hata bila kwanza kuchaguliwa kwanza, afu hao wengine mimi ndo nitawachagua.
Lolote la kumalizia kuambia wafuatiliaji wetu wa Fety Media hapa?
La kumalizia ni kwamba tumuombee ndugu yetu Costa Titch alale mahali pema peponi huko endapo. Ya Mungu ampokee, Mungu amrehemu. Amen.
Asante, asante. Basi washukuru kwa nyinyi ambao mlikuwa nasi kutoka pale tulipokuwa tunaanza mpaka sasa hivi tumefikia tamati. Lolote lile, dondosha komenti yako hapo chini tupate kulipitia. Fety Media, better for life.